Ni moja kati ya mambo ya hovyo ambapo sisi kama Simba hatuwezi kufanya. Sisi kama Simba tuna encourage watu wanunue tiketi zao. Ni bora uweke kiingilio kidogo kama una wasiwasi na watu pengine kuja uwanjani, lakini kila mtu aipate ile sababu ya kuja uwanjani. Kwa hiyo sisi Simba Sports Club kiingilio tumeweka shilingi 3,000. Wana Simba wanunue tiketi wa Benjamin Mkapa.
Kwa nini Simba mjafikiria hivyo na nyie kwa upande wa Mo na akafanya hivyo?
Hizo ni sifa na tabia za timu ndogo ambazo haziamini katika mashabiki wake na ambazo hazina uwezo wa kufanya hamasa kuhamasisha mashabiki wake, ndizo ambazo wanafanya kama hivyo. Wakina Azam FC, wakina Mtibwa, hao wakina Nyuma Mwiko, ndio ambao wanakuwa na tabia.
Moja na tunazidi kusonga mbele kwa hivi sasa. Karibu sana popote pale ulipo, tuandike ujumbe wako hapo kwa performance ya Yanga ligi ya mabingwa barani Afrika, na kila mwana Yanga anajua kwamba Medeama ni timu aina gani na Yanga mahali ilipo unafahamu kabisa haijacheza mpira mbovu Yanga.
Ndio.
Kwa nini kiingilio ulipiwe wewe mzunguko free kweli?
Uingie kwa ajili ya jezi tu.
Jeffrey, unasemaje bwana hiki ambacho hivi kweli kwa Yanga performance hii? Kuna wakati Ally Kamwe alisema siwezi nikapita mtani na spika kumwambia mwanachama aje uwanjani kwa quality wachezaji waliokuwa nao, lakini mwisho wa siku tukamwona anafanya.
No, unajua at the end of the day lazima tujue jinsi ya kutofautisha mtu anapokuwa serious anasemaje na mtu anapokuwa anazungumza kitu ambacho labda kiko katika utamaduni wetu wa utani wa jadi anakuwa anamaanisha nini. Nadhani ni jambo jepesi sana kung'amua, na of course hizi timu zinaishi namna hiyo. Kwangu mimi sioni kama kuna shida mashabiki wakinunuliwa ticket, kwa sababu leo wananunuliwa, watakachokiona pale kitawahamasisha kurudi wenyewe uwanjani next time. Kwa hivyo
Kwani Yanga ilivyo kwa hivi sasa yamhamasisha shabiki kwenda uwanjani mwenyewe akailipie?
yani unajua unahamasisha watu tofauti. Unajua kwa mfano kuna hapa sisi tunatangaza, kuna watu wanatusikiliza kila siku, yani tunao ni wanafamilia wa EFM. Lakini yupo mtu ambaye wakati huu tunapotangaza hapa yeye ndo amefungua kwa mara ya kwanza. Na ndio maana kila ukienda break lazima angalau utoe hint kwamba hii ni esports, mimi ni Lugano Israel, na kinachoendelea hapa ni hiki, kwa faida ya wasikilizaji wapya, kwa sababu always kuna watu wapya. Kwa hiyo hata mashabiki nao kuna mashabiki wapya ambao katika kila harakati ya hamasa ambao unakuja nayo unawavuta. Na unajua hao mashabiki wapya ndio wale tunaita neutrals. Kuna watu wanapenda tu mpira na kuna watu wanaweza wakapenda mpira baada ya kuona tukio kama hilo. Kwa hiyo kwangu mimi hakuna hasara yoyote.
Jefu, Yanga wakitoa tiketi bure kwa mashabiki, Ihefu wafanye nini? Mbeya City wafanye nini? Prison au na timu zingine
No, wafanye
EF wanatoa kwa shabiki.
ndogo wafanye vitu gani?
wana maisha yao, wana maisha yao, kwa sababu mind you Ihefu, Prisons na Mungo hawaitegemei Yanga.
EF una shabiki EF.
Yaani hizi ni taasisi ambazo zina mipango yao, lakini pia itazama hiyo pia kama njia ya kuwapa wanayanga zawadi.
Kwa sababu unapozungumzia Yanga
Kwa mfano kama jana nadhani uliona kwenye mtandao baada ya game ya jana ambao walicheza na Mtibwa, sio? Kulikuwa na kundi la mashabiki ambao walikuwa wanahamasishwa na Jimmy Kindoki.
Yeah.
Ndio.
Walitoa mchango wa 1,300,000 ambayo walisema wamechanga kwa sababu ya iende ikalipe fine. Kuna fine Yanga walitozwa, sijui waliingia kwenye mlango ambao sio and what not.
Yeah.
Umeelewa? So kuna vitu kama hivyo, yani mashabiki ambao viongozi wa Yanga wale wote wanawazidi kipato, lakini kwa kuonyesha tu ule moyo kwamba bwana, sio kwamba Yanga ni timu ambayo haina fedha ama they are broke, no, lakini wameonyesha moyo.
Tupo na timu.
Umeelewa? Kwa hiyo kwangu mimi unaweza pia ukaitazama hiyo kama njia ya wanayanga kuwapa zawadi mashabiki wao.
Unafikiri ndio lilikuwa lengo la Ghalib kutoa pesa kwa sababu ya kama zawadi, au ni kwamba waliona kama Yanga hawezi kujaza ule uwanja, sasa tu wanunulie waende kwa hamasa kubwa?
Mimi siamini kama Yanga hawezi kujaza uwanja
Wanaweza
bila kutoa tiketi za bure. Huo uwezo wanao na hiyo hali wanayo, kwa sababu hiyo bure wangeweza kusema pia tiketi zote labda ziuzwe flat rate bei 5,000, VIP 10,000.
wananchi leo wanajazaga.
Ungesemaje kama ungeamua kufanya hivyo?
Jefu, mimi sioni kama pengine wamekosea kwa kiasi hicho, ila ubora kuboresha labda jezi. Unajua jezi wamesema hata misimu mitatu maadamu ina nembo ya GSM, si ndio? Lakini wangesema wakanunue jezi labda hata kwa punguzo. Mashabiki wengi si wangeenda kununua, wangevaa jezi wangeingia.
Yani ambacho
Issue ya kuambia waingie like dry kabisa.
Hivi mfano sitaki kuamini kama viingilio vingekuwa vikubwa sana. Lakini ukimsikia Ally Kamwe wanasema Malengo yao yametimia ya hatua ya makundi.
Yeah.
Ndio maana mmeamua kuweka free.
Sasa Mimi sioni uhusiano wa kutimia kwa malengo na issue ya kutoa free pass kwa mashabiki kuingia.
kwa sababu hawana cha kupoteza wananchi.
Ambacho mimi naona tu hii ni njia tu ya kuwa mobilize mashabiki na sioni kama wamekosea, na sioni sehemu ya kuwa critical kwao.
Ni jambo zuri umesema wewe.
Yeah, always mashabiki
Vipi Simba waige nao sasa? Maana Simba katika miaka 4 sijasikia fungulia mbwa mimi hapa.
Sasa unajua shida ni kwamba hizi klabu hazipendi kuonekana kwamba zinaigana. Kwa hiyo sidhani kama Simba wataiga hii. Wanaweza wakaja na mfumo wao. Nadhani si uliwahi kuona Simba na issue yao kwa mfano ile ya mashabiki VIP, wanakwenda wanachukuliwa kwenye moja ya hoteli kubwa katikati ya jiji pale, VIP treatment. So wana mipango yao nao.
Zoezi la hamasa kwa wekundu wa Msimbazi Simba, tumeshuhudia Misso Misondo akiwasha balaa huko Kitaa. Wacha tumsikie Ahmed Ally sasa, pengine zoezi hili kwa siku ya leo Jumapili limeendeleaje na vipi kuhusiana na masuala mazima ya tiketi? Na nyie wana Simba, kuna tiketi za bure huko Simba Sports Club?
Ya hamasa zimekwenda vizuri. Leo Jumapili imekuwa ni siku ya pili ya hamasa, na mwitikio kwenye hamasa umekuwa ni mkubwa, na mwitikio kwenye upande wa ununuaji wa tiketi umekuwa ni mkubwa vile vile. Kwa hiyo kiujumla ni kwamba hamasa kwa ajili ya kutangaza mchezo wetu dhidi ya Wydad Casablanca imefanikiwa kwa asilimia kubwa, na kilichobaki hivi sasa ni watu tu kununua tiketi. Jumanne si mbali.
Jumanne sio mbali, lakini unaona vipi mwamko kwenye hamasa hizo pengine kwa mashabiki wa Simba?
Ya, kama jana Mbagala pale tulikuwa wote, Lugano umeshuhudia namna ambavyo umati ulikuwa ni mkubwa, watu walikuwa na mzuka na hamasa, watu walikuwa na furaha na Simba yao. Kijumla ni kwamba tumefanikiwa pakubwa kwenye upande huo wa hamasa, kila kitu kimekwenda vizuri kwenye eneo hilo.
Na pengine sasa ni vitu gani ambavyo unahisi vimewafanya wana Simba sasa wahamasike zaidi tofauti na michezo ambayo imepita? Kwa sababu mchezo uliopita tukaona kulikuwa na namba chache sana ya mashabiki wa Simba tofauti na vile ambavyo tumezoea Ahmed Ally.
Ya, kikubwa hivi sasa mashabiki wa Simba wamerejesha matumaini na timu yao, hasa baada ya kuanza kufanya vizuri tangu kuja kwa Mwalimu Benchikha. Timu ukiangalia ina mabadiliko makubwa sana kiufundi, kiumbinu, kiutimamu wa mwili, na ndio vitu ambavyo Simba walikuwa wanataka siku zote.
Kwa hiyo mnategemea itakuwa full house hivi tarehe 19?
Ni ngumu kusema na kuahidi itakuwa full house, japo tunatamani, lakini kitu ambacho tuna uhakika ni kwamba idadi ya watu itaongezeka kutoka ile iliyokuwepo mchezo uliopita dhidi ya ASEC Mimosas, na sasa watu watakuwa wengi zaidi kulinganisha na ile ambayo ilipita kwenye mchezo uliopita.
Ahmed Ally, watani wenu wa jadi wametangaza mashabiki wa timu hiyo wataingia bure wakiwa wamevaa jezi tu za timu yao ya Yanga na nembo ya GSM. Kwa nini Simba mjafikiria hivyo na nyie kwa upande wa Mo na akafanya hivyo?
Hizo ni sifa na tabia za timu ndogo ambazo haziamini katika mashabiki wake na ambazo hazina uwezo wa kufanya hamasa kuhamasisha mashabiki wake, ndizo ambazo wanafanya kama hivyo. Wakina Azam FC, wakina Mtibwa, hao wakina Nyuma Mwiko, ndio ambao wanakuwa na tabia kama hizo ambazo timu hazina fan base ya kutosha ya mashabiki.
Ahmed Ally, kwa upande wenu hamjaona umuhimu wa kuwavuta mashabiki kwa wingi sana? Kwa sababu ukiangalia upande wa Yanga wao wameona namna ya kuwavuta waingie kwa wingi, washangilie, timu ifanye vizuri, hamasa iwe kubwa. Kwa kupitia GSM mashabiki waingie bure, na nyie upande wa Mo wangefanya hivyo pengine ingekuwa ni zaidi, mashabiki wangekuwa wengi. Ahmed Ally,
huko ni kujitekenya na kucheka mwenyewe, yani hata utaje jina gani sijui nani kafanyaje, yote kwa yote tunarudi pale pale, ni kwamba ni moja kati ya mambo ya hovyo ambapo sisi kama Simba hatuwezi kufanya. Sisi kama Simba tuna encourage watu wanunue tiketi zao. Ni bora uweke kiingilio kidogo kama una wasiwasi na watu pengine kuja uwanjani, lakini kila mtu aipate ile sababu ya kuja uwanjani. Kwa hiyo sisi Simba Sports Club kiingilio tumeweka shilingi 3,000, wana Simba wanunue tiketi wa Benjamin Mkapa.
Nitakuja bwana, ila najua kuna anaitwa Eric kutoka huko Chad. Anatangaza lini lakini?
Wewe njoo Jumanne uone tunavyomfanya vibaya Wydad Casablanca.
Haya jamani, twendeni Jumanne. Wydad Casablanca ambaye amefukuza kocha akapata kocha mwingine anakwenda kupasuka katika uwanja Benjamin Mkapa. Ni Ahmed Ally wewe bwana, umemsikia hapo Jeffrey.
Yeah. Ya, nimemsikia. Nadhani utapata fursa ya kuzungumzia mchezo kama mchezo kwenye vipindi vya kesho pamoja na kesho kutwa.
Ndio, yes.
Lakini pia umeona Simba nao wamekuwa wanapita njia zao katika kutoa hamasa kwa mashabiki. Na nadhani kwa Simba inawezekana hamasa ikawa ndio inahitajika zaidi kwa sababu of late wamekuwa hawana positive feeling. Unajua Simba na Yanga zote hazijafanya vizuri.
Sio kwamba Simba ndio inahitajika kuwaambia mashabiki ingieni bure.
Sidhani kama unajua ukifuatilia vizuri demographics za hizi timu, mara nyingi Simba huwa uendaji wao uwanjani hauwi dictated sana na matokeo. Yaani mashabiki wa Simba huwa kuna ile dhana imejengeka, perception juu yao kwamba matokeo yawe mabaya yawe mazuri watakwenda tu uwanjani. Na mashabiki wa Simba ndio wao wao ambao kuna wakati wanaweza timu yao ikawa inashinda afu hawachezi vizuri, wakaona wakawa wako tayari kuvumilia timu isipate matokeo lakini waone mpira ule ambao wamezoea namalizia kwamba Simba wao ndio wamekuwa kama wana upepo ambao sio mzuri hivi karibuni. Kwa ukiangalia wanahitaji hizi hamasa, haya mambo ambayo wanafanya Ahmed Ally, sijui kina Misso Misondo, na nadhani ni kitu kizuri kwa sababu at the end of the day kinawakumbusha, kinawavuta mashabiki pamoja. Unajua timu ambayo ni ya wanachama, mnapokuwa sio kitu kimoja, hata hii inaweza ikawazuia kufanya vizuri. Lakini zaidi ya hapo utagundua kwamba katika historia ya hizi klabu sometimes sio kwamba matokeo mabaya ndio yanaleta upepo mbaya. Wakati mwingine kuna watu wako nje ya uongozi ambao nao labda walikosa nafasi ya uongozi. Ukiangalia Simba na Yanga wamepata matokeo very identical, tofauti yao ni ndogo sana. Hata kwenye ligi tofauti ya point 2 ni mechi moja tu ya Yanga kutoka sare na Simba kushinda, ama ni mechi moja ya Simba kumfunga Yanga kwenye mechi ya marudiano. Kwa hivyo ujiulize sasa kwa nini Yanga hakuna crisis na Simba hakuna crisis. Utagundua kwamba one of the best things ambavyo huwezi kuacha kuwasifu viongozi wa Yanga akiwemo Engineer Hersi, na mimi of course nimekuwa mgumu sana kumsifia kwa sababu to be honest mimi huwa sipendi kumsifia mtu akitimiza wajibu wake. Yaani wewe Lugano, binti yako ukimlipia ada mimi sitakiwi nikusifie kwamba eti umemlipia.
Sio kwamba umepambana sana mzee.
No, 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 ni wajibu wako.
Si ndio kazi yako hiyo?
Ni wajibu wako. Yaani wewe kwa mfano eti umefika ofisini hapa, unatakiwa kufika ofisini saa 2, umefika saa 1, mimi nikupongeze kwamba bwana hongera, ni wajibu wako. Yaani there's no, lakini moja kati ya vitu ambavyo, ngoja nimalizie.
Lakini Jeff kwenye leo kuna zile nguvu za ziada, ni wajibu lakini kuna uziada umeufanya.
Moja kati ya vitu ambavyo lazima umsifu Engineer Hersi ni kwamba amezimudu politics ndani ya klabu ya Yanga. Yani ameweza kuzimudu siasa na amehakikisha kwamba yeye ndio
Ndio.
Final say.
final say, yeye ndio mtu ambaye ana run show.
Na mambo yananyoka.
Na hiki ni kitu kizuri kwa sababu sometimes unaweza ukapoteza mamlaka kwenye timu yako mwenyewe. At some point, kwa mfano viongozi wa Simba walipoteza mamlaka katika timu yao wenyewe.
Yeah.
Ndio maana unakuta kuna kundi la wanachama wanaongea haya, wanaongea haya. There's no way unaweza ukaongea namna hiyo Yanga ukaonekana wewe una make sense kwa sababu kiongozi wa juu amefanikiwa kuhakikisha kwamba yeye kila kitu kinapitia kwake, and that's a good thing kwa sababu anaiendesha klabu kwa amani na bila external forces ambazo zinaweza kumhujumu ama kuihujumu timu.
Nachekesha tu. Sawa. Sawa.